Vizuri, ana adapt kwenye pace yetu, kwenye intensity yetu, anakuja kuingia vizuri.
Kwa mpira wa kisasa ni mchezaji anakuja, ana train kidogo.
Una train kidogo unakuja kuingia.
Kwa hiyo timu ikileta mchezaji alafu anacheza hapo hapo.
Hiyo ni kauka nikuvae kaka. Sasa Baka ili goli lake la 4,
Man of the match.
Yeah, sahihi.
si ndio? Kuna beki mwingine wakati ana magoli 4? Hapana.
Mawili.
Hapana. Kitale ana goli ngapi?
Tale tale
Mbona mnacheka?
Nani huyo Kitale?
Kitale ana goli ngapi?
Musa.
Ndo nani huyo?
Mchezaji wa ligi kuu
Ndio mjue kuna watumishi hewa ambao watu mnashindwa kuwaandika. Mna munya maneno.
Okay.
Kitale anaburuzwa na Ibra Bacca. Kitale
Au SGR.
Wa timu gani huyo?
assist ana, goli ana.
Huyo Kitale timu gani huyo Ali?
4FM.
SGR au
ndani ya robo tatu.
Dube kafunga goli lake. Amuulizi, yaani mnajifanya mnazunguka. Dube goli lake la 4 leo. Goli lake hamna penalty. Hamna bado goli moja amfikie bouncer. Mdogo mdogo bila penalty. Dube anasogea.
Ali, huu ni mpango wa mwalimu pengine kila mchezaji ambaye anapata nafasi aweze kufunga. Ni kwamba Yanga Africa hawamtegemei mshambuliaji tu hivi sasa kwenye upande wa kupata magoli.
Hamna timu yoyote duniani lazima imtegemee striker wake. Nilikuwa nazungumza hapa na Profesa Pacome, nafasi moja ya mwisho kama mliiona vizuri ile. Akaniambia wakati anainua macho Mudathir alikuwepo, lakini akili yake ilikuwa anamwambia amtafute Prince Dube aweze kuwepo. Kwa wakati anafikiria ndo akajikuta amepoteza ule mchezo. Maana yake timu hii inamsupport pia striker ambaye anacheza, mwana Prince Dube kwenye nafasi ya juu pale aweze kufunga magoli mengi zaidi tuweze kupata matokeo mazuri. Dube anapokuwa fit, Azizi anapokuwa fit, players wanapokuwa fit, Yanga inakuwa fit na wananchi tunafurahi. Nafikiri shida ya Dube yenyewe mnaijua. Kama hamtaisema leo mtakuja kuisema tu wenyewe hata mkikaa tu usiku. Kichwa chake kinamsumbua Dube yenyewe si mnakijua?
Kipi? Binafsi sikifahamu,
Nafikiri hamjui kitu kinamsumbua Dube.
Sema Ali.
Uwanja.
sijui nini.
Aturudi.
Uwanja.
Tena aturudi.
Bwana, leo imeonekana Abu Twalib Mshery amecheza vizuri sana.
Yeah. Yes, amecheza vizuri na timu imepata. Hizo walikuwa wanataka shot on target yao. Mimi sijaangalia takwimu vizuri, lakini sijui kama walipata hata shot on target. Mshery ameonyesha ukomavu wake leo, amepewa nafasi, timu kwenye pressure, kwenye eneo la goalkeeper ameingia, ameweza kuwapanga vizuri wenzake, experience yake pia imemsaidia, tumeweza kutoka na clean sheet. Kwa sisi focus yetu sasa hivi ni pointi 3, Dube afunge tufurahi.
Na wananchi walionekana wanafurahi sana Dube akifunga. Funga tu anaiba.
Sana, wala sisi wanafiki.
Wewe mwenyewe nimekuona ulisimama
Safari ni tarehe 24 tunakwenda Dodoma, tarehe 25 Christmas mechi, Dube atafunga tena.
ule mpango mkakati hali bado upo wa kuondoka na mashabiki.
Dodoma.
Yes, tunaondoka Dar es Salaam tarehe 24 saa 3 usiku. Mpaka sasa hivi nina matawi kama 10 ambayo amethibitisha safari, lakini naamini kwa furaha ambayo tumepata pia leo hii tutaendelea kupokea matawi mengine siku ya leo na kesho inshallah kwa ajili ya kujiandaa na safari. Pale pale makao makuu tutaondoka na mabasi yetu tutaelekea Dodoma. Waandishi, mna gari tayari au bado?
Tunasubiri confirmation yako kwenye kiti.
Bado hatuna, tunasubiri.
Mwenyekiti, zungumza lolote.
Mmeliomba kwa njia ya mkato. Bwana tayari.
Kwa asilimia ngapi?
Leo tumeiadjust kidogo. Kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia twende kileleni.
Ajenda mpya sio kwao tena.
Kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia twende kileleni. Na tutafika tu inshallah.
Kwa kiasi gani umeona hii leo Young Africans wamebadilika licha pia kuondoka na clean sheet leo?
Mimi naangalia consistency ya timu kutoka pale ambako tulianza kucheza tukiwa na kocha huyu mpaka hapa tulipo leo. Kwa nakwambia kuna asilimia 45 za vitu chanya ambavyo naviona kwenye timu. Tumeanza kufanya rotation kwenye timu kwa sababu mechi ni back to back, lakini umeona wachezaji ambao wanapewa nafasi kuingia wako fit, wanaweza kucheza, wanaweza kuadapt system ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kuimprove kuendelea kuwa bora. Tushakuwa bora kiasi, lakini kwa nafasi nyingine kubwa ya kuimprove zaidi. Unaona kama leo tumeshinda goli 4, lakini bado ukihesabu nafasi ambazo tungeweza kufunga ni nafasi zaidi ya 9. Maana tungeweza kufunga goli nyingi zaidi kwenye mchezo wa leo. Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuendelea kuimprove day to day, day to day mpaka tuwe bora zaidi.
Kibwana Shomari amecheza leo, lakini kubwa zaidi ni tukio ambalo mashabiki wamekwenda mbali kiasi cha kumtunza pesa nyingi sana. Hili pia unalizungumzia nini?
Kibwana ameokota 3,600,000 hapa.
Na amekukimbia.
Umehesabu mara hii?
Nimehesabu na amenikimbia. Ameokota 3,600,000 kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamempa kama pongezi. Kama isingekuwa magoli ya Baka, pengine Kibwana pia alistahili kuwa man of the match. Amecheza upande wa kulia vizuri, akahamishwa upande wa kushoto akacheza vizuri, baadaye tena akarudishwa upande wa kulia akacheza vizuri. Wanayanga wanampongeza kwa sababu kubwa moja tu, Uwezo wake wa kustahamili nyakati ngumu. Kama ingekuwa ni mchezaji mvunja kuni, pengine asingeweza kusurvive kuwa katika ubora ambao ameonyesha leo hii, lakini ameweza kuishi nyakati ngumu, ameweza kupambana na Mwenyezi Mungu amemjalia, amerudi na wanayanga wameridhika naye. Hapo unajua mjamuona Mwenda bado hapa. Yanga tunalala kwa subirini tu.
Nataka niuliza, juzi alikuwepo hapa nje na ameshuhudia mechi hilo, vipi walau yupo kuangalia hata mechi, na vipi wananchi watarajie kumuona pengine?
Yeah. Yupo Mwenda, yupo hapa. Mwenda tumemsajili na cha kwanza uliona amekuja kwenye uwanja wa mazoezi. Alichotakiwa kufanya Mwenda ni kuweka juhudi aweze kuadapt kwa haraka, tuingie kwenye mfumo aweze kucheza. Kila kitu kiko sawa, ni mwalimu sasa kuangalia rotation yake na lini atakuja kumintroduce Mwenda. Sisi hatuna wachezaji kauka nikuvae. Yaani kaja mjini leo hii anataka acheze, hapana.
Okay.
Sana siku ya leo. Nini hasa ambacho mwalimu alizungumza naye kabla na baada ya mchezo?
Mwalimu kila siku anatuhimiza tuendelee na mwendelezo mzuri kwa sababu anajua kwa kipindi tulichopitia sio kizuri. Kwa hiyo yeye ana imani na sisi na sisi tuna imani na yeye. Kwa hiyo naamini wachezaji sasa hivi wanajitoa, ni wajibu wetu kuhakikisha tunajitoa kila mchezo,
Kuna kitu kilipungua katika klabu ya Young Africans, kuliona kufunga goli mbili kwenda juu na kuruhusu ilikuwa moja kati ya changamoto katika michezo iliyopita. Huu ni mchezo wa kwanza Yanga anaomaliza bila kuruhusu goli. Binafsi nini hasa ambacho wachezaji,
na hususan katika ulinzi. Kwa tumeliona hili na tumekuwa tukiongeza umakini kila wakati na tukumbushana. Kwa tupo na mwendelezo huo na pia tunaendelea kuhakikisha tunapata clean sheet kila mchezo.
Kocha alizungumza na nini?
tukiwataja wachezaji ambao
Kocha alizungumza nini na
Kwenye mipira set piece na ananiambia wewe nenda. Kwa hiyo mimi naenda, lakini mimi mwenyewe nina imani hiyo kwamba chochote kinaweza kutokea. Ndio kama leo Mungu ajalia napata magoli mawili.
ndoto ya ufungaji bora bado ipo?
Hiyo mimi kila mchezo na plani yake. Kwa hiyo mimi kila mchezo kuhakikisha napata kwanza napata matokeo, lakini jingine kwa kutengeneza mazingira mazuri kuhakikisha napata funga. Kwa hiyo iko hivyo.
Asante sana.